Na mtazamaji wa Manara TV, uhali gani? Ni matumaini yangu mzima, na leo kama unavyoniona studio niko na mgeni, niko na Dr. Rajab. Niko na Dr. Rajab ambaye ameweza kufika katika ofisi zetu. Tutaweza kukaa na kuzungumza sana kwenye masuala ya afya sana sana, na pia licha ya kuwa daktari pia ni mkufunzi katika chuo kikuu cha City College kilichopo Chanika. Dr. Rajab, karibu sana.
Asante sana.
Sasa tukiangalia kwenye upande wa afya hapa Tanzania na duniani, ambapo shirika la afya la WHO na hapa Tanzania kupitia Wizara ya Afya chini ya Waziri Mkuu Ummy Mwalimu, wamekuwa wakipambana sana kuboresha sekta ya afya sana sana, na moja ya njia ambazo wametumia ni kujenga hospitali, kutoa vifaa vya wagonjwa na kuintroduce njia mbalimbali juu ya magonjwa yanayopatikana sana. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kinakuwa kina mkanganyiko. Magonjwa ambayo yamekuwa yakitiliwa mkazo sana ni yale ambayo yanakuwa globally, ambayo yako very sensitive kama kansa ya shingo ya uzazi, ukimwi, malaria na si magonjwa mengine ambayo kuna magonjwa maybe yapo lakini yanaleta effect sana sana katika jamii lakini hayajulikani. So ukiwa kama mdau wa afya au mtaalamu wa afya unaweza kuyazungumza vipi hayo magonjwa ambayo yapo?
Okay. Kwanza ni shukuru sana kwa nafasi hii na nichukue fursa hii kuweza kujibu swali ambalo umeniuliza ambalo ni swali nyeti sana. Okay. Kabla sijaenda straight kwenye swali ambalo umeniuliza, ningependa kuijuza jamii kuhusu aina mbili kubwa za magonjwa. Unajua magonjwa yamegawanyika sehemu mbili kubwa, na aina gani ya magonjwa ambayo yako common sana kwa nchi zilizoendelea na magonjwa gani ambayo yako common kwa nchi ambazo zinaendelea, developing countries. Kusudi sasa niweze kwenda kwenye ile kiu ya kutaka kujua ni magonjwa gani kwa nchi zinazoendelea na zile zilizoendelea ambayo yana trendi zaidi, lakini shirika la afya au nchi husika haijaipa kipaumbele sana.
Kipaumbele.
Okay. Kitaalam kuna magonjwa ambayo ni ambukizi na magonjwa ambayo sio ambukizi. Communicable and non-communicable diseases. Magonjwa ambayo ni ambukizi ni magonjwa ambayo yanatoka kwa mtu mmoja, yani yanaweza kuambukizwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Lakini magonjwa ambayo ni non-communicable ni ambayo hauwezi kutransmit, huwezi kumwambukiza mtu mwingine. Magonjwa hayo kama vile kisukari, magonjwa ya moyo, hypertension, saratani ni magonjwa ambayo huwezi kumwambukiza mtu. Lakini magonjwa ambayo ni ambukizi kama vile tuberculosis, TB, kifua kikuu.
Yeah.
Yes, lakini pia kuna magonjwa kama vile COVID-19, yako magonjwa mengi sana, kuna HIV, yes.
Yeah, COVID. Yeah.
Sasa takwimu zinaonyesha kwamba karibia asilimia 80 ya magonjwa kwa nchi zinazoendelea ni magonjwa ambayo ni communicable diseases.
Yeah.
Kwa mfano kwa Tanzania, magonjwa ambayo ni ambukizi. Kwa hiyo asilimia 80 ya vifo kwa nchi zinazoendelea kutokana na magonjwa ambayo ni ambukizi,
Disease, yeah.
na asilimia 20 kwa nchi zinazoendelea ya vifo kutokana na magonjwa ambayo sio ambukizi. Sasa labda kwa uchache kidogo nigusie nini. Unajua kidunia takribani watu milioni 17 kila mwaka wanakufa kutokana na ugonjwa wa magonjwa ya moyo, cardiovascular diseases. Takriban watu milioni 17 kila mwaka, na karibia watu milioni 9.5 kila mwaka wanakufa kutokana na saratani, magonjwa ya saratani.
Yeah, saratani.
Yes. Lakini tafiti pia zinaonyesha takriban watu milioni 7.5 kila mwaka wanakufa au vifo vinatokana na shinikizo la juu la damu, hypertension. Sasa tuje sasa kwenye swali ambalo umeniuliza kwamba Ni magonjwa gani ambayo yamekuwa yako serious lakini pengine serikali au jamii kwa ujumla haiwekei sana maanani, na huenda kwa namna moja au nyingine baadaye inaweza kuleta madhara makubwa sana baada ya miaka kadhaa.
Madhara.
Sasa unajua ikiwa serikali kwa nchi yetu kwa mfano Tanzania, 80% ya vifo vinatokana na magonjwa ambayo ni communicable, magonjwa ambukizi. Lazima serikali itaweka nguvu kubwa sana, sana kwa haya magonjwa. Kuna wakati vifo vinavyotokana na malaria Tanzania viliongezeka sana, vilikuwa viko juu sana.
Yeah.
Sasa unaweza ukaona kwamba ikiwa magonjwa ambayo ni ambukizi yamekuwa ni tishio zaidi, serikali lazima itaweka nguvu kubwa zaidi. Ukienda kwa nchi zilizoendelea mara nyingi magonjwa ambayo ni non communicable ndio yamekuwa yanaleta vifo vingi sana na complications nyingi sana kwa nchi ambazo zimeendelea.
Vitu vingi, yeah.
Magonjwa kama vile saratani, magonjwa ya moyo kama vile heart attack, kuna vitu vingi sana kwenye moyo. Kuna magonjwa kama vile kiharusi, cerebrovascular accident, vitu vingi. Kwa nchi zilizoendelea wataweka nguvu kubwa kwa magonjwa ambayo ni sio ambukizi.
Sio ambukizi, yeah.
Kwa hiyo nadhani kwa nchi yetu serikali imeweka nguvu kwa magonjwa ambayo ni tishio, magonjwa ambayo yamekuwa yakileta vifo zaidi, ambapo nimesema kulingana na tafiti, kuna tafiti ambazo zilifanyika, 80% kwa Tanzania ya vifo vinatokana na magonjwa ambayo ni ambukizi.
Ambukizi.
Sasa nikihama hapo, labda tuje sasa, je, haya magonjwa ambayo sio ambukizi Tanzania, je, hayaonekani kuwa ni tishio? Magonjwa ambayo sio ambukizi kwa sasa hivi, labda ni juze pia jamii, kwa sasa hivi magonjwa ambayo sio ambukizi yanaonekana takwimu kupanda.
So, subiri kwanza dokta, kabla hatujaenda kuyazungumzia magonjwa ambayo sio ambukizi, tukirudi hapa kwenye magonjwa ambayo ni ambukizi ambayo yanakuwa yanatishia, yani ningependa uyataje baadhi hata matatu au manne ambayo yanatishia.
No. Okay.
Tunayajua yapo, ukiachana na malaria, sijui HIV, sijui nini kama hayo, lakini kuna yale, kwa mfano kuna magonjwa ambayo yametafutiwa kinga labda na chanjo hizi pepo punda sijui nini, ambao mtoto mdogo anaanza kupewa chanjo kwa ajili ya kuyaepuka, si ndio? Baada ya kutoa tu chanjo, nahisi inakuwa inazingatiwa sana kwa watoto wadogo. Kwa mfano kuna haya vifafa, mtu anapata degedege, ni kwamba hizo takwimu, hayo magonjwa hayapo, hayaathiri, au baada ya kinga unazopewa ukiwa mdogoni, ukubwani huwezi kuzipata, ndo yamepungua au ndo yametokomezwa zaidi. Na kama hayo magonjwa ambukizi yapo yanatishia, ni yapi? Hem, tuelezee ambao yapo. Serikali tunajua common yanayotiliwa mkazo, yale ambao yapo yanaleta effect, lakini kama imelegalega hivi, afu ndio tuje kuzungumzia sasa hayo ambayo si ambukizi.
Okay. Okay, sawa. Labda niseme jambo moja. Kwa sasa hivi, kwa namna ambavyo ninavyofahamu mimi, kwa magonjwa ambayo ni ambukizi kwa Tanzania, kwanza ni common, yani mengi ni common. Malaria, urinary tract infections, HIV. Kwa sasa hivi hakuna ugonjwa ambao ni ambukizi na umekuwa ni tishio na serikali haijaweka nguvu kwa Tanzania. Magonjwa yote ambayo ni ambukizi serikali imekuwa ikiweka nguvu, kwa sababu tupo kwenye vituo vya afya, tupo tunafanya kazi kwenye sekta za afya, tunaona magonjwa yote ambayo ni ambukizi serikali imekuwa ikiweka nguvu.
Yeah.
Labda cha kuongezea hapo ni kwamba ni shauri labda serikali kuongeza nguvu zaidi, moja ya wataalamu, lakini pili nguvu ya madawa kwenye vituo vya afya na hospitali, Lakini tatu, kuongeza vitendea kazi ikiwemo mashine za au vipimo vya kwa ajili ya kuweza kuchunguza magonjwa mbalimbali katika vituo vya afya, na baadhi ya hospitali vimekuwa vikikosa hivyo vipimo.
Okay.
Yes, kwa hiyo kikubwa ni kuongeza nguvu, lakini katika yale magonjwa kwa Tanzania, magonjwa ambayo ni ambukizi ambayo ni tishio, mengi ni common na serikali inaweka nguvu, lakini kuna nguvu kubwa zaidi inahitajika kuongezeka. Kwa mfano, kuna baadhi ya vituo sehemu ambazo ni interior sana, unaweza kukuta dawa za malaria ziko chache sana. Niliwahi fanya kazi kwenye kituo X, nilifanya kazi pale, lakini kuna wakati wagonjwa bado wengi, lakini dawa zimeisha.
Imeisha.
Artemether lumefantrine, dawa za malaria zimeisha, ni muda kidogo. Zipo dawa nyingine kama antifungal drugs, dawa za kwa ajili ya fungus, unakuta zimeisha. Unakuta sometimes antibiotics pia, mgonjwa amekuja pale ana severe very complicated urinary tract infection, ana UTI kali sana, anatakiwa achomwe labda ceftriaxone, lakini ceftriaxone kwenye kituo haipo. Kwa hiyo nadhani kikubwa kwa sasa hivi tumeshatoka huko ambako magonjwa yapo lakini nguvu imekuwa ndogo. Nguvu ipo lakini kuna vitu vinatakiwa viongezwe zaidi, madawa, wataalamu, watumishi wa afya.
Vinakwamisha.
Kuna vituo ambavyo viko interior sana, watumishi wa afya ni wachache sana. Kwa hiyo wanatakiwa waongezwe, lakini pia kuongeza wataalamu mbalimbali. Kwa mfano kuna baadhi ya hospitali inatakiwa kuwepo na madaktari bingwa wanakosekana. Kuna kesi zinakuja zinatakiwa zipewe referral, lakini kama kungekuwepo na madaktari bingwa pale, basi zingeweza kufanyika pale pale, zingeweza kuwa treated pale, lakini napewa referral kutokana na madaktari bingwa hakuna. Lakini kwa sasa hivi kwa mfano, in relation to your question, kuna sasa hivi kumekuwa na of course tatizo la muda mrefu, magonjwa yanayotokana na lishe.
Okay. Yeah.
Labda ninaweza nikazungumzia hapo. Serikali inapaswa kuongeza wataalam zaidi wa lishe kwenye vituo vya afya na ngazi ya hospitali pia, kuongeza wataalamu zaidi wa lishe, kwa sababu magonjwa yanayotokana na lishe yanakuja kwa kasi sana. Sorry kidogo. Nimekuwa nikiona kwenye hospitali ambayo nilikuwa nafanya kazi before, tulikuwa tunapata kwa wiki watoto si chini ya 8 ambao wana malnutrition.
Okay.
Yes, wana malnutrition. Mtoto mwingine anakuja na kwashiorkor, mwingine anakuja na marasmus, watoto, lakini pia sometimes hata kwa watu wazima pia. Kwa hiyo moja ni kuongeza nguvu ya wataalamu wa lishe. Kuna baadhi ya vituo vya afya na hospitali wataalamu wa lishe hakuna kabisa, nutritionist, nutrition officers hawapo. Naam.
Tukizungumzia hapo kwenye hilo swala la lishe.
Naam.
Hivi karibuni kama sio jana tulitoka kusoma kuna gazeti moja liliweza kuripoti kwamba, nikaonyesha takwimu kwamba Tanzania imeingia kwenye nchi zenye uhaba wa chakula. Na wakisema kwenye uhaba wa chakula sio kwamba hamna chakula nchini, kwenye masuala hayo ya lishe. Na ikaonekana kwamba watoto wengi wamekuwa wakipata hilo tatizo la malnutrition kama unavyosema. Sasa unahisi ni wazazi au watu ndo hawako expert au hawana elimu ya lishe au ni hamna kweli hizo lishe au ni nini kinachangia? Maana imeshika almost top 10 duniani. Unajua duniani tumetaja hivyo.
Of course. Of course. Na kwa nchi zinazoendelea, especially kwa Africa, developing countries, malnutrition imekuwa ni miongoni mwa tatizo kubwa sana, especially kwa watoto, na kwenye top 10 ipo. Nikijibu swali lako, unajua unapozungumzia lishe, lishe ni kitu kipana sana. Yaani Nutrition ni kitu kipana sana. Kwa nini nasema ni kitu kipana? Magonjwa mengi sana ambayo baadaye watu wanakuja kuingia kwenye gharama kubwa sana kwenye matibabu ni magonjwa ambayo yanatokana na lishe mengi sana.
Lishe, yeah.
Kwa mfano, kupe mfano mdogo. Kwa mfano, kuna tatizo hili la obesity, kuwa na uzito mkubwa au uzito uliopitiliza.
Yeah.
Obesity inatokana na mafuta, accumulation ya mafuta mengi mwilini. Na sababu hasa ni ulaji wa vyakula vya mafuta sana, lakini pia ulaji wa vyakula vya wanga kwa muda mrefu. Kwa mafuta kwa wingi na ulaji wa vyakula vya wanga kwa muda mrefu. Sasa utumiaji wa vyakula vya wanga kwa muda mrefu na ulaji wa vyakula vya mafuta kwa wingi baadaye inakufanya sasa unakuwa unapata unakuwa na uzito mkubwa na tunakudiagnose kwamba tayari una obesity. Sababu obesity huwa tunaangalia vitu vikubwa viwili, lakini kikubwa tunaangalia BMI, body mass index.
Yeah.
Sasa obesity na macomplication mengi. Sasa as you can see tayari ni issue ambayo imetokana na lishe, lakini madhara yanayoweza kumkumba mtu ambaye ana obesity ni makubwa. Kwa mfano, obesity na kisukari ni kama mtu na ndugu yake. Watu wenye matatizo ya obesity wako kwenye riski kubwa sana kupata tatizo la diabetes mellitus, kisukari. Na kisukari ni ugonjwa ambao ni lifetime,
Yeah.
ni mpaka kifo utakuwa unatumia dawa. Kuna siku Dr. Najib Amini, Dr. Janabi alizungumza kitu, alisema ni vyema mtu ukailinda afya yako sasa hivi ukiwa kijana ili kusaidia ukiwa mzee. Sasa hiyo moja, kisukari, lakini pia kuna magonjwa. Mfano sometimes watu sasa hivi kumekuwa kuna kesi zinakuja hospitali, watu wanapata matatizo ya kupumua usiku, mtu anakoroma sana. Mtu anakuja pale anakuambia mimi kuna muda nabanwa na pumzi. Hili ni tatizo la snoring. Snoring ni kukoroma. Lakini mpaka mtu anakuja anasema anabanwa na pumzi, snoring ina stages. Stage ya hatari ya snoring ni apnea. Apnea ni sudden cessation of breathing. Unabanwa na pumzi kama jinamizi, unabanwa, unashindwa kupumua kwa muda wa usiozidi sekunde 10. Sasa ikifika kwenye hatua hii, kitaalam diagnosis ya hili tatizo tunaita obstructive sleep apnea hypopnea syndrome. Ni stage ya hatari sana ya snoring. Source ni obesity, ndio limeweka kwenye hatari ya kupata snoring. Lakini obesity ilitokana na ulaji mbovu, kutofuatilia nitakiwa nile vipi, diet yangu iweje, imetoka huko.
Lishe.
Sasa lishe kwa Tanzania mimi niseme tu wazi, swala la elimu liko chini. Tanzania hatuna janga la chakula, yani hatuna uhaba, hatuna hiyo njaa, lakini elimu ya lishe inapaswa kutolewa zaidi Tanzania sana, kwa sababu hata kesi ambazo tunazipata hospitali ambazo zinatokana na lishe ni kwa sababu ya elimu.
Yeah.
Kwa mfano, mimi nakupa mfano mmoja. Alikuja mama mmoja hospitali, alikuja na mtoto wake. Nadhani alikuwa na mwaka nadhani alikuwa ni mwaka mmoja miezi 8. Yule mama mtoto wake baada ya kumfanyia assessment tuligundua mtoto yule ana malnutrition. Alikuwa na marasmus yule mtoto. Tukajaribu kumuuliza baadhi ya vitu mama ili tuone mtoto huyu kwa nini amepata marasmus. Je, kuna tatizo la ki financial nyumbani au kuna shida katika feeding ya mtoto? Tulivyomuuliza mama, moja alichokijibu alisema kwenye masuala ya frequency ya chakula, anampa vyakula gani na nini. Unajua kwenye kumlisha, kwenye feeding ya mtoto kuna aina mbili. Kuna exclusive breastfeeding, mtoto anampa maziwa tu miezi 6 ya mwanzo. From there ndo unaanza kumchanganyishia na vyakula vingine ambavyo vinatakiwa viwe katika balanced diet. Yule mama mtoto alivyoacha kunyonya, amini mtoto alivyoanza kumpa vyakula vingine from ile miezi 6, alikuwa anamchemshia uji. Yaani kuna sehemu alikuwa anafanya kazi kwa asubuhi anachemsha uji, anautia kwenye chupa. Akishautia kwenye chupa ule uji, anampa mfanyakazi.
Okay.
Kwa mama yeye anaondoka kwenye shughuli zake. Ule uji ni wa sembe, ni unga wa sembe.
Kwa hiyo asubuhi mtoto anakilia anapewa uji, mchana uji, kama sijui muda wote atakapolia ni uji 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 mpaka jioni mama anarudi. Kwa hiyo miezi yote mtoto ni uji uji, jioni akirudi ndo anamnyonyesha. Tatizo la kwanza. Tatizo la pili, wakati anamnyonyesha mama alisema mimi namnyonyesha kidogo huku nikiona huu ziwa la huku limejaa, namtoa huku namweka ziwa la huku. Kitaalamu haijakaa sawa. Kitaalamu unapomnyonyesha, kwa kawaida unapomnyonyesha mtoto dakika 10 za mwanzo anaponyonya ziwa hili la kwanza ni ananyonya maji. Alafu dakika 10 zinazofuata ndo anaanza kunyonya na virutubisho vyote sasa. Sasa mama akinyonyesha huku kidogo dakika 2 akamtoa akamweka huku kwa sababu huku limejaa, maana yake kanyonya maji na huku kanyonya maji, hamna ambacho amekipata mtoto. Sasa tukaja tukaona kwamba kumbe kuna tatizo. Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba elimu ya lishe inatakiwa itolewe zaidi. Serikali inapaswa kutoa elimu zaidi, pengine inaweza ikatumia mitandao ya kijamii, lakini pia kutumia medias mbalimbali, televisions, lakini kuongeza wataalamu kwa ajili wataalamu zaidi wa lishe, kwa sababu wataalamu wa lishe wanapokuwa kwenye vituo wanatoa elimu. Kuna zile sessions ambazo zinafanyika mahospitali kwa mama wajawazito, wamama ambao wananyonyesha, kwa watu ambao wana chronic diseases, wanakuwa wanatoa elimu wale wataalamu wa lishe. Yes, kwa hiyo ni kweli na magonjwa ya lishe yanayotokana na lishe Tanzania yapo sana sana kwa watoto, lakini sababu hasa ni elimu. Wakina mama elimu imekuwa ndogo sana kwenye swala la lishe, na hata wakati mwingine mama mjamzito, kwa mfano kwa wajawazito antenatal, wanapaswa kupata elimu zaidi, kwa sababu kipindi cha ujauzito ni kipindi ambacho mtoto ana develop tumboni kwenye uterus. Kwa hiyo lishe ndo inamfanya mtoto awe na afya bora. Ambacho anakula mama ndo anachokwenda kula mtoto. Kwa hiyo mama anapokosa elimu kitu gani yale, kuta mama mjamzito anakula vyakula vya wanga kila siku. Usishangaa mtoto baadaye mama anajifungua mtoto na kilo nyingi sana. Umeona? Sasa mama anatakiwa vyakula vya iodine, vyakula vya iodine, vyakula vya protini ili mtoto pia aweze awe anakuwa vizuri. Kwa hiyo unaweza kushangaa baadaye mama anajifungua mtoto, kipindi cha ujauzito mama alikuwa anatumia hadi pombe. Ajifungua mtoto, mtoto anakuwa na score ndogo, Apgar score ndogo. Sasa Apgar score ina determine mambo mengi. Mtoto baadaye anakuja kuwa anakuwa na vitu vingi, pengine kuna tatizo moja inaitwa ADHD, sorry. Mtoto anakuja kuwa msumbufu sana baadaye, anasumbua, yani ni tatizo ambalo linaathiri sana psychology ya mtoto. Anaweza kaa mtoto irritable sana. It's called ADHD. Irritable sana. Na uwezo pia wa mental, wa akili unakuwa mdogo mtoto. Yes, kwa hiyo kuna vitu vingi. Mtoto anaweza akazaliwa akawa na CP, cerebral palsy, utindio wa ubongo. Kumbe so the source ni mama alikuwa pengine hali vizuri au anatumia vinywaji, pombe kali zaidi, kitu ambacho kinaweza kikaathiri afya ya mtoto tumboni.
Na Dokta, kabla hatujaenda kuhamia kwenye hayo magonjwa ya ambayo si ambukizi, tuzungumzie swala la malnutrition. Ni maeneo gani haswa yanakuwa yanaathiri au watoto? Ni maeneo ya vijijini, mjini, au kama ni assessment au takwimu hapa Tanzania ni maeneo gani, ukanda upi haswa watoto wengi wanakuwa wanaumwa hayo magonjwa ya malnutrition?
Okay. Maeneo ya vijijini hizo kesi zimekuwa nyingi zaidi za malnutrition vijijini. Na country wise kwa nchi zinazoendelea ndio imekuwa common sana pia. Kwa nini? Kwa sababu kwa mfano maeneo ya mjini watu wengi sana wamekuwa aware sana. Maeneo ya mjini elimu kidogo iko, kwa sababu unajua mjini kuna utandawazi mpana zaidi kuliko vijijini. Lakini vijijini kesi za malnutrition zimekuwa kidogo nyingi kuliko maeneo ya mjini. Kwa hiyo kwenye swala la kupeleka wataalam au wataalamu wa lishe au kufanya seminars za masuala ya lishe, serikali inaweza ikatumia wale wale wataalamu ambao wapo, lakini wakapatiwa semina za lishe, wakawa wanakuwa trained, wanaenda kutoa elimu kwenye jamii, na si tu kwenye vituo, wanaweza wakafanya outreach, wanaweza wakafanya mikutano mbalimbali kwenye jamii ambazo zimetuzunguka, fanya mikutano, wanawaita wanajamii, wanatoa hiyo elimu Ili wawe kusudi watu wana maswali mengi sana ambayo wanahitaji kujua na kiupana sana kuhusu lishe sana.
Haya basi turudi kwenye yale magonjwa ambayo ni si ambukizi lakini yanakuwa yana pay attention au yanaleta athari kubwa sana hapa Tanzania. Okay. Yeah.
Okay. Kama ambavyo nimesema hapo awali kwamba takwimu zinaonyesha kwamba 80% za vifo vinatokana na magonjwa ambukizi, 20% inatokana na magonjwa ambayo si ambukizi.
Magonjwa ambayo yeah. Si ambukizi.
Unajua, nilikuwa nasoma article fulani, ilikuwa ni ya mwaka 2005, ilionyesha kwamba takribani watu milioni 5, yes, kila mwaka wanakufa globally, wanakufa kwa ajali. And takribani watu milioni 35 kidunia pia watu wana deaths za watu milioni 35 kila mwaka wanakufa kutokana na magonjwa ambayo sio ambukizi.
Sio ambukizi.
Na labda tu nigusie kitu kimoja. Unajua, unapozungumzia afya, watu wengi sana wanauelewa tofauti sana. Watu wengi wanaelewa afya au ugonjwa ni magonjwa haya ambayo mtu unaweza yakakupush kwenda hospitali kuonana na daktari kwa ajili ya kupata matibabu ya ambayo yanahusisha dawa, pengine dawa au upasuaji. Lakini unapozungumzia afya, hata kisaikolojia pia usipokuwa sawa ni tatizo la afya. Ndio maana tunasema ni shida ya afya ya akili. Tanzania ilikuwa ni tafiti ya mwaka 2005 kama sikosei, ilikuwa inaonyesha kwamba takribani 39% ya Watanzania wana psychosis, yani wana issue za matatizo ya akili. You see? Kwa hiyo matatizo ya akili yanaweza kuleta mambo mengi sana, vitu vingi sana, na shida ya akili inaletwa na vitu vingi. Kuna depression, msongo wa mawazo, sonona tunasema. Yes. Sonona, ambapo sonona inaletwa na vitu vingi, pengine kuna issue za kifamilia, a lot, kuna mkusanyiko wa mambo mengi sana yanaweza ikaleta hiyo. Sasa nilikuwa tunajaribu kugusia hivyo ili uone pia tatizo la akili pia limekuwa ni common pia. Yaani watu wengi sana wana kuna tafiti moja ilikuwa inaonyesha kwamba kwenye watu wanne, yani sehemu ambayo ukiona kuna watu wanne, mmoja ana tatizo la akili. Sehemu yoyote unapoona kuna watu wanne, mmoja ana shida ya akili.
Okay.
Yes, so okay, so kwa Tanzania magonjwa ambayo sio ambukizi common, sawa, kuna ugonjwa wa kisukari. Kwanza naomba nianze na huo ugonjwa wa kisukari umekuwa common sana, yani very common, na wagonjwa wengi ambao wana diabetes mellitus ukichunguza walikuwa either na history au kwa wakati huo unapomdiagnose ana uzito mkubwa, ana uzito ambao umepitiliza, kisukari. Na kisukari sio ugonjwa ambao unajua kisukari ile pathophysiology yake mpaka kupata kuwa diagnosed kwamba una kisukari mara nyingi inachukua miaka 15 mpaka 20. Kwa hiyo sio ugonjwa ambao utaupata kwa wiki moja au wiki mbili, utaupata kwa muda mrefu. Ndio maana unapokuwa unatumia pia vyakula ambavyo una vyakula ambavyo vina wanga sana na mafuta kwa wingi, sio mwaka mmoja, ni tatizo ambalo linajiaccumulate kwa muda mrefu. Kwa moja ni hilo, lakini pili kuna magonjwa ya saratani, kansa. Kwa mfano kwa wanawake kansa ambayo ni common ni cervical cancer, carcinoma of the cervix, kansa ya shingo ya kizazi imekuwa common sana, na serikali imekuwa ikipambana sana kwa sababu Unajua kansa ina stages.
Yeah.
Kuna stage ambayo ukifika kwenye kansa prognosis yake itakuwa poor sana, yani outcome yake itakuwa mbaya sana. Either unaweza ukahitaji matibabu ya muda mrefu au inaweza ikakuweka kwenye hatari hata ya kutoweza kusurvive kabisa. Kwa hiyo cervical cancer, kwa nini serikali imekuwa ikipambana sana wakati mwingine hata ku provide screening bure, watu wakafanya screening, ni chanjo pia, yes,
Yeah, chanjo sasa hivi kwa watoto wa miaka 9 kuendelea hapo.
exactly. Kansa ni ugonjwa mbaya sana na ni ugonjwa hatari sana.
Yeah.
Dalili za mwanzo, mwanamke anaweza kawa na dalili za kansa ya shingo ya kizazi, lakini asigundue, yani asijue kwamba hii ni cervical cancer, akapuuzia. Unajua kansa kuna dalili, kwa mfano dalili za mwanzo kabisa za kansa kuna kutokwa na uchafu kwenye via vya uzazi, kwenye uke, ambao unakuwa unatoa harufu, lakini pia kupata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa pia. Muda mwingine unaweza ukatoka na damu kidogo, either wakati unashiriki tendo la ndoa au baada ya kumaliza tendo la ndoa ukapata bleeding kidogo. Ziko dalili nyingi sana. Kuna dalili za tunasema late signs. Unaweza ukajikuta unaanza kupungua uzito. Kwa ziko dalili nyingi za cervical cancer. Mwanamke anapoziwahi mapema sana akaenda akapata matibabu, ana uwezekano mkubwa sana wa kupona, lakini akichelewa kupata matibabu kuna uwezekano mkubwa kansa ina tabia kusambaa. Yani pathophysiology ya kansa, kansa ina tabia kufanya metastasis, kusambaa. Kwa hiyo inaweza ikasambaa kansa ikaenda kwenye damu, ikasambaa kansa ikaenda kwenye mifupa, inaweza ikasambaa ikaenda kwenye mapafu. Na mara nyingi kansa inasambaa sehemu ya kwanza huwa inaenda kwenye mapafu. Sasa ikifika kwenye mapafu inakuwa kwenye hatari na hauwezi kuwa tena kwenye hiyo stage ya kwanza. Ikishafika kwenye lungs inakuwa ni stage ya hatari sana ya kansa ambayo inaweza kuweka kwenye hatari ya kuweza kupoteza maisha. Kwa hiyo saratani sasa kwa kitoka kwa wanawake, saratani ambazo ni general, kuna saratani ya koo, esophageal cancer. Esophageal cancer ipo, hizo kesi zipo na zimekuwa zikitokea, tunazipata sana hospitali za mikoa na hospitali za wilaya pia zinakuja hizo kesi za cervical, I mean za esophageal cancer, cancer ya koo. Lakini pia kuna kansa ya damu pia, leukemia. Yes, leukemia pia zipo, japo sio kwa wingi sana, lakini leukemia zipo Tanzania, kansa za damu. Lakini pia kuna kansa ya tezi dume, prostate cancer. Unajua tezi dume kuna watu wanachanganyaga hizi concept. Jamii inaelewa tezi dume ni ugonjwa. Utasikia mtu mtaani anakwambia mtu fulani ana tezi dume. Tezi dume ni sehemu au ni tissue au ni kiungo ambacho kila mwanaume anacho, tezi dume. Na kazi kubwa ya tezi dume ni kunourish the sperms, kuweza ninaweza kusema kwa lugha rahisi kama kurutubisha mbegu za kiume. Ndio kazi ya tezi dume. Kwa kila mwanaume anayo. Sasa kuna tatizo la ku overgrow kwa tezi dume, yani kukua zaidi kapitiliza. Kuna wakati ina overgrow, inakuwa. Tunaita benign prostate hypertrophy au hyperplasia. Lakini pia kuna tezi dume inaweza, sasa hii iko tofauti. Hii iko tofauti na prostate cancer. Prostate cancer ni saratani ya tezi dume, lakini prostate cancer ina tabia ya, ni hatari, inaweza ikasambaa ikaenda hata kwenye mapafu ikasababisha lung cancer.
Na
Yes.
tukizungumzia hapo kwenye tezi dume, kuna tofauti gani kati ya hernia na hiyo tezi dume? Na wenyewe Waswahili sijui ndo wanasema wanaita busha. Yaani hapo hiyo inavyokuwa ni overgrown, ni kwamba ni maumbile hapo kwenye tezi dume yanakuwa zaidi, au ni nini hasa kinatokea hapo?
Yeah, okay. Kuna umezungumzia hernia alafu ukazungumzia tezi dume.
Yeah.
Sasa tezi dume sio busha. Sawa?
Hivi ni vitu vitatu tofauti. Busha ni hydrocele. Hydrocele ni mkusanyiko usio wa kawaida wa maji kwenye scrotum, kwenye mfuko wa testis. Nadhani utakuwa umenielewa. Kwa hiyo ni accumulation of fluid kwenye hydrocele. I mean kwenye ile scrotum. Hiyo ndo tunaita hydrocele. Sawa, eh? Ni busha tunasema.
Busha, ehe.
Yes. Ambapo mtu anakuwa na zile scrotum zinakuwa kubwa, zinakuwa, nadhani unaelewa mtu anapokuwa na busha anakuwaje. Sasa ile sio tezi dume. Na
Hernia.
hernia ambapo kwa lugha ya Kiswahili wanaita ngiri, si ndio hivyo?
Oho.
Yes. Hernia ni protrusion, yani ni kitendo cha kiungo cha mwili ambacho kipo ndani ya mwili, sawa, kuingia, yani kuingia sehemu ambayo sehemu ambayo iko weak, yani kiungo kile kina protrude. Kwa mfano, huu ni utumbo mwembamba, sawa, chini umeshikiliwa na muscle na msuli. Sasa hii sehemu ya chini ikiwa weak, ikiwa dhaifu, huu utumbo una protrude, una herniate, unaingia ndani. That's the meaning of hernia. Kwa mfano unaopata hernia za kitovu, kunakuwa kuna content imeingia, umbilical hernia, kuna content kwenye abdomen imeingia kwenye umbilical. Sawa? Kwa ni kiungo kinakuwa kimeprotrude, kimeingia sehemu ambayo iko weak. That's the meaning of hernia. Hiyo ndo tunaita ngiri. Lakini tezi dume ni kwanza tezi dume ni kiungo ambacho kinapatikana katika mfumo wa uzazi wa mwanaume kwa ndani.
Oho.
Sawa, eh? Ambacho kiungo hicho kinakuwa, kazi kubwa ya iko kiungo ni kurutubisha mbegu za kiume wakati zinatoka. Kazi yake ni kurutubisha zile mbegu za kiume, yani kurutubisha zile sperms. Sasa kwa hiyo tatizo la tezi dume ni kwamba ikitokea ika overgrow, ikikua, yani ikakua ikapitiliza. Kuna wakati, ndio maana mara nyingi tezi dume huwa ina uhusiano mkubwa sana na umri. Sawa, eh? Kuna wakati tezi dume haitakiwi kuendelea kukua zaidi. Sasa iki overgrow ndo tunasema ni tezi dume ime undergo hypertrophy. Yani hypertrophy ni ime overgrow. Sawa, eh? Lakini ime overgrow pale pale, yani haija nini zaidi. So ndio maana tunaita BPH, benign prostate hyperplasia au hypertrophy, inakuwa ime overgrow. Sasa iki overgrow ndio inagandamiza hadi mrija wa mkojo pale. Ndio maana miongoni mwa dalili za tezi dume mtu anaweza kaa anashindwa kukojoa vizuri sababu urethra inakuwa compressed, inagandamizwa.
Dokta, kwa mantiki hiyo tezi dume physically nje hauwezi kuonekana mpaka ni kwa ndani ndio inakuwa.
Hauwezi kumuona mtu. Yes, tezi dume ni ngumu kumgundua mtu kwa kumuona hivi kwamba ana tezi dume. Tezi dume huwa tunafanya investigation kuweza kuona.
Ah, sawa.
No.
He, hapo tumeongelea swala la saratani kwa upande wa wanaume. He, kwenye magonjwa mengine apart from saratani ambayo yanakuwa sio ya kuambukiza lakini
Okay. Kuna tatizo la hypertension. Imekuwa common sana. Hypertension it's very common. Shinikizo la juu la damu. Sawa. Na mara nyingi labda niongee kitu kimoja. Mara nyingi magonjwa kama vile hypertension, kisukari, stroke, kiharusi, cerebrovascular accident, sawa, na magonjwa mengine mbalimbali ya moyo kama vile ischemic heart attack, sawa, ni mara nyingi yanakuwa ni complications, yani ni matokeo ya tatizo.
Yeah.
Yani mara nyingi huwa hayatokei yenyewe, mara nyingi inakuwa ni matokeo ya tatizo kubwa zaidi. Kwa mfano, ugonjwa kama vile shinikizo la juu la damu mara nyingi inatokana na obesity, uzito wa juu au uzito uliopitiliza, lakini pia wakati mwingine inaweza ikaletwa na diabetes mellitus, kisukari. Miongoni mwa complication ya kisukari Ni shinikizo la juu la damu, hypertension, pressure kupanda. Yes. Kwa hiyo kuna stroke pia ambayo nimezungumza hapo, cerebrovascular accident, stroke. Stroke mara nyingi inatokana na vitu vingi ikiwemo hypertension. Hypertension inaweza ikaleta stroke. Kwa hiyo hayo magonjwa yamekuwa common sana kwa Tanzania ukiongelea magonjwa ambayo sio ambukizi.
Na tukija kwenye rate ya hayo magonjwa ulioweza kuyataja, ni gonjwa lipi sana limeonekana ni tishio? Yaani kama ni vifo basi linaongoza kusababisha vifo katika hayo magonjwa yote uliyotaja.
Okay, sawa. Sasa kuna ambayo ni common sana kwa watu wazima na ndio imekuwa ikileta vifo zaidi kwa watu wazima, lakini kuna ambayo ni common sana kwa watoto. Unajua magonjwa, ukizungumzia magonjwa ambayo sio ambukizi, kuna ambayo ni congenital, yani kuna ambayo mtoto amezaliwa nayo au tunasema ya born with, ya kuzaliwa nayo, sawa? Ehe. Currently magonjwa yanayotokana na moyo, yani mfumo wa cardiovascular.
Yeah.
Cardiovascular disease ndio amekuwa akiongoza zaidi, na hata kidunia nilikwambia muda ule kwamba tafiti zinaonyesha kwamba asilimia karibia watu milioni 17 kila mwaka wanakufa kutokana na magonjwa ya moyo. Kuna article moja mwaka 2005 ilikuwa inaonyesha kwamba 2005 ilikuwa inaonyesha kwamba asilimia 30 ya vifo ambavyo vilijitokeza kwa mwaka ule ilitokana na cardiovascular diseases, kutokana na magonjwa ya moyo.
Na okay, labda kwa nchi yetu hapa Tanzania, effort au juhudi za serikali katika hayo magonjwa ya moyo sana yapo vipi?
Naam.
Maana kama tunavyojua magonjwa hayo yanayotokana na moyo yanatumia gharama kubwa sana kuyatibu. Maana kuna kampeni nyingine tunaziona zinaendelea, labda riadha zinazotumika kuchangisha fedha kwa ajili ya kuwasaidia watoto wenye matatizo ya moyo kwa sababu ya wingi. Kwa hiyo kwa tathmini hiyo sidhani kama ni asilimia kubwa sana au wote wanapata chance, wanakuwa na uwezo wa kuweza kutibia au kwenda kujitibu hayo magonjwa kulingana na gharama. And sasa effort ya serikali ipoje kwa wale ambao hawana uwezo, na maana inapelekea wengine kukata tamaa na kuamua tu bora tu tusubirie kifo hivi. Effort ipo vipi, au kama nyinyi wadau wa afya mnatumia vipi? Labda kuna way nyingine ya kuweza kuishi, kwenda kuendelea kupunguza pain au kupunguza relief, mfanye nini, mfanye nini? Hiyo inakuwaje? Mnawasaidiaje wale watu?
Sawa. Naomba nizungumzie in two ways. Sawa. Unajua serikali ina nafasi yake kwenye afya ambayo ni kubwa sana.
Yeah.
Lakini sisi kama Watanzania hatupaswi kukua kila jambo ni kuiangalia serikali.
Yeah.
Serikali inapambana sana. Although nitazungumzia pia kwa upande wa serikali. Kwa nini nimesema nataka kuzungumza katika namna mbili? Katika namna mbili kwa sababu magonjwa ya moyo yana sababu ambazo nimekwambia hapo. Yana sababu nyingi magonjwa ya moyo. Na sababu hizo zina mizizi. Yani kwa mfano tuliongelea issue ya obesity, tukaongelea pia issue ya vyakula pia, vyakula vya mafuta sana sana, vyakula ambavyo kuna aina fulani ya mafuta tunaita saturated fatty acid. Sawa. Sasa mimi nadhani kikubwa jamii kwanza inapaswa kuamka kuchukua hatua juu ya magonjwa, hatua za kujilinda na magonjwa ambayo sio ambukizi, sana sana magonjwa ya moyo. Kabla haujaenda kuizungumzia au kabla hujaiomba serikali ikusaidie au itoe msaada kwenye magonjwa ya moyo, hebu sasa hivi jiulize wewe unazingatia afya yako, yaani unapambana kuipambania afya yako. Kwa mfano, kuna vitu vitano ambavyo vimekuwa ni miongoni mwa risk factors kubwa sana ya magonjwa mbalimbali. Kwa mfano, moja, kuna unywaji wa pombe kupitiliza. Pili, Kuna utumiaji wa sigara kwa muda mrefu. Tatu, kuna uvivu wa kutofanya mazoezi, physical inactivity.
Mhm. Yeah.
Mtu ametoka nyumbani, amepanda gari, ameenda kazini, amekaa kazini, ameletewa chakula, kila kitu hapo hapo, akitoka hapo anarudi nyumbani, maisha yake yamekuwa hivyo. Hakuna siku ambayo atafanya mazoezi. Mazoezi yana nafasi kubwa sana kwenye afya sana. Sasa mwisho wa siku huyu mtu atakuwa ana gain weight, ana gain weight, ana gain weight, baadaye anakuja kupata, anakuwa na BMI kubwa, anaendelea kutofanya mazoezi. Asipofanya mazoezi, baadaye atakuja magonjwa yataanza kumnyemelea, kisukari itamnyemelea, stroke itamnyemelea, magonjwa mengine ya moyo mbalimbali yataanza kumnyemelea.
Mhm. Mhm.
Atakuwa diagnosed na tatizo la moyo. Kisha kuwa diagnosed na tatizo la moyo, ndo anaanza kuhangaika sasa kwamba naomba serikali nisaidie, si serikali hivi. Lakini nadhani cha kwanza watu wazingatie, moja, namna ya kula.
Mhm.
Watu warudi kwenye vyakula vya asili. Watu wale balanced diet. Balanced diet sio lazima ule vyakula expensive.
Mhm.
Mlo kamili haihitaji gharama kubwa sana. Kwa mfano, kwa mfano mdogo. Balanced diet unahitajika ule makundi yote ya vyakula yawepo kwenye mlo wako.
Yeah. Ndio.
Protini iwepo. Sasa protini kama huwezi kuafford nyama, unaweza kwenda kununua dagaa ambao fungu 300 400, unaweza unapata protini kwenye dagaa.
Mhm.
Balanced diet inahitaji iwepo chakula cha wanga, ugali au vyakula vya nafaka ipo pale. Lakini balanced diet inahitaji upate madini, minerals. Chungwa inagharimu shilingi ngapi? Shilingi 100, shilingi 200.
200, yeah.
Balanced diet inahitaji upate vitamins, mboga mboga inagharimu kiasi gani? 300, 200. Balanced diet inabidi upate maji yawepo. Maji yanagharimu kiasi gani? Balanced diet inabidi upate madini ya chuma au upate iodine, vyakula ambavyo vina source ya iodine. Inabidi upate pia maziwa, upate pia madini mengine mbalimbali ambayo unakuta unayapata kwenye mboga mboga, unayapata kwenye dagaa mule yapo, lakini pia kuna madini mengine unayapata kwenye vitu vingine ambavyo ni less expensive.
Mhm.
Sasa tuje sasa kwenye pointi ambayo ulikuwa umeniuliza kwamba serikali imekuwa ikipambana vipi kwenye kupambana na haya magonjwa ambayo ni sio ambukizi. Kwa mfano, serikali imekuwa ikiongeza wataalamu wabobezi, madaktari wabobezi na madaktari bingwa kwenye sekta ya afya, ikiwemo madaktari bingwa wa upasuaji wa moyo.
Mhm.
Serikali imekuwa ikienda kuwasomesha madaktari wa kawaida, kuwasomesha kwa scholarship ili kusudi waweze kuja kuongeza nguvu kazi kwenye hospitali ya taifa na hospitali zingine za mkoa.
Mhm.
Kuna ongezeko pia la madaktari bingwa wa upasuaji wa magonjwa mbalimbali. Achana na hayo ambayo tulikuwa tumewazungumzia, kuna magonjwa ambayo mengine ni congenital, magonjwa ambayo ya kuzaliwa nayo, magonjwa mengi yako ya moyo. Kuna ugonjwa ambao tuna, kwa mfano kuna tundu kwenye moyo, ventricular septal defect. Kwa hiyo yes, kwa hiyo moja, serikali inaongeza wataalamu, sawa.
Yeah.
Lakini pili, serikali pia imekuwa ikifanya jitihada za kuongeza vifaa kwenye, kwa mfano hospitali ya taifa ya Muhimbili pale vifaa.
Mhm.
Lakini kingine nimekuwa nikishuhudia pia serikali imekuwa ikitoa elimu sana kupitia wataalamu ambao wanani. Kwa upande wetu sisi pia kama wataalamu wa afya tumekuwa tukiisaidia serikali kwenye kufanya hivyo. Tumekuwa tukitoa elimu mahospitali, tumekuwa tukitoa elimu pia muda mwingine, mimi ni mkufunzi, sawa, muda mwingine najaribu kutengeneza seminars kwa wanafunzi wangu, nawapa pia training, nawafundisha, then na wao wanatengeneza groups, wanazunguka mashuleni kwa ajili ya kwenda kutoa ile elimu. Lakini mwisho kuna sera ya afya moja, One Health, sawa, ambayo ni sera ya WHO, lakini ni sera ambayo Tayari sasa hivi iko kwetu, iko Afrika, iko Tanzania na ina wadau pia. Nini maana ya One Health na kwa nini serikali imetoa hiyo sera au imeruhusu sera ya afya moja iweze kutumika? Afya moja maana yake ni kwamba swala la afya sio la mtu mmoja, swala la afya ni la watu wengi. Leo hii mimi ni daktari, niko hospitali natibu, naletoa wagonjwa na watibu, lakini mgonjwa yule huenda asingepata tatizo lile kama media, wewe ungekuwa umekuja kunirekodi mimi nikatoa elimu kuhusu malaria, nikatoa preventive measures, nikaelezea namna gani, namna sahihi ya kujiepusha na malaria, alafu yule mtu akapata ile elimu akafanya vile ambavyo nimezungumza, asingekuja hospitali. Kwa hiyo One Health ni ina watu wengi. Mimi ni daktari, lakini pia swala la afya natakiwa kushirikiana na mfamasia, natakiwa kushirikiana na mtu wa lishe, natakiwa nishirikiane na mtu wa mazingira. Mfano mimi napambana na tibu, lakini mazingira ya mtaani kule ni machafu, watu hawaoshi, wanachukua. Kwa mfano ukienda kuna baadhi ya markets ambazo ni hizo local markets, unakuta matunda yameachwa wazi, mtu anapika chakula pale lakini hakuna hygiene ambayo iko proper, nzi pale wanatua na nini. Sasa yule mtu wa mazingira au wanamuita bwana afya, yeye kama haja play part yake pale, mimi nitapata wagonjwa wengi zaidi.
Yeah.
Lakini aka play part, akatoa elimu kwa wale watu, manake mimi rate ile trend ya wagonjwa kwangu itapungua, trend pia ya wagonjwa watu ambao wanaumwa kwenye jamii itafanya nini? Itapungua. Kwa hiyo tukishirikiana kwa pamoja, tukaitengeneza, tukafanya kitu kimoja kwa pamoja, wataalamu wa afya wote na hata ambao sio wataalamu wa afya, hata serikali pia tukafanya kazi, serikali ikatupa fund sisi, tukafanya seminars mbalimbali kuelimisha jamii. Umeona? Maanake tutapunguza kwa kiwango kikubwa sana idadi ya wagonjwa. Tukipunguza idadi ya wagonjwa, maanake tunaongeza manpower kwenye jamii, tunaongeza watu wanaopambana kwenye jamii. Maana yake ni nini? Kisiasa tutaongeza walipa kodi. Mtu anapofanya kazi maanake anapata income, anapata pesa, anapopata pesa kupitia kazi yake pia analipa kodi, maanake hata uchumi pia wa nchi unakuwa unaongezeka.
Na mtazamaji huyu Manara TV alikuwa ni Daktari Rajabu, na ukumbushe pia ni mkufunzi katika chuo kikuu cha
Chuo cha City College Ilala Campus ni
chuo cha City College Ilala Campus kilichokuwepo Chanika, na tumeweza kuzungumza vitu vingi, magonjwa yanayoambukiza, ambayo hayaambukizi, na takwimu, mapokeo, athari zake na yanatishia vipi dunia. Kwa kumalizia daktari, tunajua sekta ya afya imekuwa ni sehemu nyeti sana na ambayo imekuwa ikiangaliwa sana duniani pamoja na katika nchi, hasa wizara yetu ya afya chini ya Waziri Mkuu Ummy Mwalimu wamekuwa wakijitahidi sana kuweka nguvu nyingi na kuweka effort kubwa kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa afya na mazingira rafiki kwa ajili ya kupata huduma za kiafya. Na pia tunajua hii sio tu ajira, pia ni wito. Ni wito. Ikiwa kama sekta hii nyinyi mkiwa kama wataalamu wa afya, kumekuwa na matukio mengi yamekuwa yakiripotiwa sana ya hasa hasa yanayotokana na rushwa, na imekuwa ikiwa affect sana wagonjwa, na imekuwa ikichafua serikali kwa ujumla, sana sana kitengo cha afya huko Wizara ya Afya. Na unafikiri nini kinachangia zaidi sana kwa matukio au maongezeko ya rushwa katika sekta yenu ya afya?
Okay. Unachokizungumza ni sahihi. Unajua uzuri ni kwamba sisi kwenye afya huwa mambo yetu hatupendi yawe yamepinda pinda. Tunapenda kitu ambacho kimenyooka straight. Kwa hiyo kwenye ukweli tunazungumza ukweli, kwenye uongo tunauzungumza uongo. Kwa sababu hata kwenye matibabu unapotoa dawa ambayo sio, maanake unaweza kusababisha kifo au serious complication.
Ndio. Ndio.
Ni jambo la hatari sana endapo mfanyakazi wa afya au mhudumu wa afya katika sekta yoyote ile, awe hospitali, au kwenye kituo cha afya au zahanati au sehemu nyingine tofauti, lakini katika Wizara ya Afya, ni hatari sana kuthubutu kupokea au kutoa rushwa sana, kwa sababu rushwa unayopokea inaweza kuleta madhara makubwa sana. Kwa mfano, daktari unapopokea rushwa kwa mgonjwa ili apate matibabu mapema kuliko wale wengine, wakati sisi kwenye udaktari huwa tuna ile triage, tunaangalia mgonjwa gani ambaye anahitaji matibabu ya haraka sana, mgonjwa gani ambaye ni emergency. Imekuja mgonjwa ambaye ana dalili za emergency, anahitaji immediate assessment and intervention. Wewe umepokea rushwa ya mtu ambaye anaumwa kichwa, anahitaji akuone, kwa hiyo uache wale, unamtibu huyu, maana yake utasababisha kifo kwa huyu ambaye anasubiri kule.
Yeah, imekuwa ikitokea sana hivyo na sio emergency tu, kama unajikuta unakuta hujaenda, huna pesa na ni mtu wa emergency sana sana, au kwa wajawazito hawa. Imetokea huko kapatwa na uchungu kaja ana vifaa labda, imetokea manesi madaktari wanakataa kabisa kumhudumia na inakuwa inaleta hivyo. Unafikiri ni wako nje ya maadili, uadilifu, ni hawana nini kinachangia kinapelekea sana hivyo?
Okay, so nilikuwa nakuja huko kwenye udaktari au kwenye afya, tuna ethics zetu.
Yeah.
Mgonjwa anapokuja hospitali, kwa mfano mgonjwa ambaye ni anahitaji kusikilizwa, anahitaji assessment ya haraka sana, ukashindwa kumsaidia kwa sababu hana hela. Nitoe mfano mdogo sana. Amekuja mgonjwa hospitali, tuashumu mgonjwa ana converse, amepata degedege kuja pale hospitali, au mgonjwa amekunywa sumu, amefika pale ana dalili za hatari sana. Daktari unashindwa kumhudumia kwa sababu hajafika pale reception, hajalipia, au kwa sababu hana pesa. Katika maadili ya udaktari hiyo haipo, ni makosa makubwa sana. Na sio tu rushwa, sisi maadili yetu hata kupokea pesa au chochote kutoka kwa mgonjwa, yani umemtibu amepona, au umempa dawa, lakini wakati anatoka pale akakushikisha hela, ile sisi haipo kwenye maadili yetu ya udaktari. You understand? Kwa hiyo hapo nilikuwa nazungumzia kwa upande huu, lakini generally ina impact kubwa sana ku swala la rushwa kwenye sekta ya afya. Vipo hivyo vitu vipo, lakini swala la rushwa lina impact kubwa sana, na ipo wakati mwingine hivyo vitu vinaletaga shida sana mahospitalini. Wakati mwingine mtaalamu wa afya anaweza akamtoa mgonjwa pale hospitalini pale kwa ambapo hospitali ile ya serikali, akamrefer au akamwambia aende kituo X ambacho yeye ndo yupo pale, yani pengine anafanya kazi sehemu ambayo ni private au ni sehemu yake. Kwa hiyo akimpeleka pale, atakimtibia pale, yeye ndo ataingiza pesa. Lakini nini pale ile mgonjwa yeye atamkosa pale. Kwa hivyo vitu vipo na vimekuwa vikifanyika kwa baadhi ya watu, lakini niseme tu kwamba iko nje kabisa na maadili yetu, na watu ambao wamekuwa wakifanya hivyo wamekuwa wakifanya makosa sana, makosa sana. Na ni waombe tu au nishauri kwenye kila hospitali au kituo cha afya au zahanati, ikitokea scenario kama hiyo, mimi nashauri iwe ni uniform, yani kuwe na utaratibu wa kwamba kama kuna mtu ataobserve iko kitu kimefanyika, Basi kuwe na namba za simu za kutoa taarifa na kuripoti taarifa za huyo mtu. Hamna kitu nyeti kama afya ya binadamu. Ni kitu nyeti sana sana. Yaani hatutaki kucheza na afya ya binadamu hata siku moja. Kwa mimi nadhani kuwe na huo utaratibu wa kwamba iwe uniform taarifa, kitu kama hicho kinapotokea, mgonjwa ameshindwa kutibiwa au whatever, kuna scenario nyingi zinatokeaga. Of course nizungumze tu kweli, sometimes kuna uzembe pia unafanyika na nini. Mtu anashindwa kumhudumia like kwa sababu hajatoa hela na nini, au anahitaji na yeye apatiwe pesa kidogo. Yote imekuwa vikifanyika. Kuwe na utaratibu, taarifa itolewe na kuwe na namba hata za sio tu za mganga mfawidhi, kuwe na namba za simu hata za DMO au RMO. Taarifa itolewe straight hadi kule juu kabisa kwamba kuna fulani, kuna 1 2 3, kusudi kama kuna makando kando yaweze kutolewa, huduma ipatikane kwa usahihi, kwa sababu mtu ambaye ana hali ya chini, mtu ambaye mwenye kipato cha juu atapata huduma, lakini mtu ambaye mwenye kipato cha kawaida atakosa huduma. Sasa akikosa huduma huyu, na Watanzania, asilimia kubwa ya Watanzania ni watu ambao wenye kipato cha chini sana. Sasa huyu Mtanzania wa kawaida ambaye yeye ndo alipambana, alipanga foleni kwenda kuiweka serikali madarakani.
Yeah, right.
Yeye ndo alipanga foleni akaenda kumpigia kura Mheshimiwa Rais Mama Samia. Sasa leo hii anaenda kwenye kituo cha afya, Mama Samia anapambana, lakini kuna watu wachache sana wanafanya vitu kwa maslahi yao, wanakandamiza huyu, inakuwa ni kitu ambacho hakijakaa sawa.
So na wewe kama unahisi labda kwenye upande wa adhabu, nadhani nyinyi mnakuwaga mnapata adhabu mbalimbali mkikutwa na hao makosa ya jinai. Ni kwamba adhabu mtu anakuta amefutiwa leseni, labda amepewa adhabu ambayo hawezi tena kuhudumia, lakini anakuwa na mpango kazi wake pembeni, labda ndio huduma kinyume na adhabu inavyomtaka, yaani anakuwa anafanya vichochoroni labda au nyumbani.
Na kingine labda niongezee kwenye hiko kitu ambacho umeuliza hapo. Kuna issue pia ya nani? Ya abortion.
Okay.
Abortion ni kitu ambacho kuna aina mbili za abortion. Naomba niweke wazi, usije ukasema kwamba abortion, kuna aina mbili za abortion. Utoaji wa mimba. Kuna abortion ambayo ni inevitable. Yaani mama mjamzito anakuja pale hospitali, lakini kulingana na hali yake ya ujauzito kuna sababu, kuna indications, anatakiwa ule ujauzito utolewe. Hiyo ni inevitable. Kwa mfano mama amekuja pale ameonekana na uvimbe mkubwa sana. Let's say ana myoma, uvimbe umekuwa mkubwa. Kwa hiyo mimba inavyozidi kuwa kubwa, anaweza mama akapata ruptured uterus, akachanika. Kwa hiyo wanachokifanya ni wanaangalia namna, kuna vitu vingi tunaviangalia, wanatoa ujauzito kusave maisha ya mama. Hiyo inaruhusiwa kwa taratibu zetu za, au kwa guidelines zetu za Tanzania, kwa upande wa Tanzania. Lakini kuna induced abortion. Induced abortion ni mtu mwenyewe anaamua kutoa ujauzito intentionally. Anaamua kutoa ujauzito. Kwa Tanzania, naomba nisiongelee kwa nchi nyingine, kwa Tanzania, kwa miongozo yetu hairuhusu. Pengine unakuta mwanamke labda alifeli sasa, au pengine yuko chuo anasoma, kwa anaona nimepata mimba hapa, sijui mzazi wangu hawezi kunielewa. Sasa point ni kwamba hivi vitu pia bado kuna baadhi ya watu wamekuwa wakivifanya. Wapo baadhi ya wataalamu wa afya wamekuwa wakivifanya hivi vitu. Wanashiriki. Pewa hela, unatoa, una terminate. Sasa yote haya yanafanyika kwa sababu ya pesa. Yote yanafanyika kwa sababu ya pesa. Kuna vitu vingi. Kuna ambao wanafanya hivi wanafanikiwa, lakini wapo ambao wanafanya hivi Kwa kutaka pesa, mwisho wa siku mwanamke anaishia kwenye massive bleeding. Mwanamke ana bleed damu nyingi sana. Finally death. Anapoteza maisha mwanamke.
Yeah.
Sasa mimi niseme tu kwamba si tu kwenye guidelines zetu Tanzania, lakini pia hata kispiritual. Watu wengi Tanzania tu katika dini mbili, Waislamu wa Kristo. Sidhani katika hizi dini mbili kuna dini moja hapa inaruhusu iko kitu. Ni dhambi. Hata kispiritual, hata kiimani pia ni dhambi. Kwa hiyo niseme tu kwamba mimi nitoe wito tufanye kazi kama miongozo inavyotutaka tufanye. Yaani tuweke interest pembeni. Tufanye kazi kama miongozo inatutaka tufanye, tuwe fair, tutende haki. Tumtendee haki mwananchi. Mwongozo unakutaka huyu unatakiwa umtibu. Mtibu. Mwongozo unakutaka huyu unatakiwa umwandikie referral. Mwongozo unakutaka huyu mzee atibiwe bure. Mwongozo unakutaka huyu fanya, tenda haki kwa kila mtu. Sio amekuja mzee hana hela, amekuja kijana ambaye ana pesa, unamruhusu kijana aingie wakati mzee ana hali mbaya. Tunakuwa tunakiuka na tunaenda tofauti na taratibu za na zipo, ipo, viko ikionekana au kigundulika na ukapatikana ushahidi kwamba umeshiriki katika kufanya hivyo, aidha kupokea au kutoa rushwa au kufanya hivyo vitu ambavyo viko kinyume na ethics zetu, na sisi pia viko vifungu vyetu vya sheria ambavyo utafikishwa mahakamani na utahukumiwa kulingana na kifungu cha sheria. Viko vifungu vya sheria ambavyo vitahusisha kufutiwa kabisa leseni na utahukumiwa pia kuingia jela.
Na mtazamaji wa Manara TV, huyu alikuwa ni Dr. Rajabu. Niwakumbushe tena, na tumeweza kuwa na wasaa mzuri, tumeweza kuzungumza vitu vingi sana, na kama hivyo ametoa rai kwa wafanyakazi wa sekta ya afya wazidi kuwa waadilifu na wafanye kazi kama miongozo inavyowapata, na matumaini yangu waziri wa afya atakuwa analiona hivyo, na wanaohusika na masuala kama haya, kupokea rushwa na kufanya kazi kinyume na maadili yanavyowapata, sheria zitafuata mkondo wake na kuweza kuwajibishwa. Dr. Rajabu, nashukuru sana.
Asante sana.
Asante kwa wasaa wako, na tunakukaribisha tena na tena katika studio zetu pale unapohisi una jambo unataka kuzungumza na jamii, tuko na tunakukaribisha sana.
Asante sana.
Na tuwakumbushe mtembelee peji zetu za Instagram @ManaraTV, YouTube channel yetu, tutakuwa tunaruka live na tutaweza kupata interview yetu mwanzo mpaka mwisho, na karibu tena. Haya, asante.
Asante sana.
Okay, karibu.